Kuona kama nitawaletea somo jipya kidogo, na lile somo litakuwa linawafurahisha kwa uwezo wa Mungu. Naleta kwanza haraka haraka mafunzo ya dini. Tunaanza tena picha tufate. Kuna mambo ambayo iko inahalalishwa kuifanya kisuna na amri ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, unapoingia nyumbani kwako, ingia kwa mguu wa kulia, utoke nyumbani kwako kwa mguu wa shoto. Unapoingia kwa nyumba ya kafiri, mshirikina, mchawi, mganga, kafiri yule, ingia kwa mguu wa shoto na utoke kwa mguu wa kulia. Unapoingia chooni, ingia na mguu wa shoto, toka na mguu wa kulia. Unapopanda kitandani, panda na mguu wa kulia, shuka na mguu wa shoto. Unapokwenda sokoni, toka na mguu wa kulia na ingia na mguu wa kulia sokoni na utoke na mguu wa shoto. Naeleweka?
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Tuko tena pamoja? Unapomdai mdeni wako, kama anakwambia mimi nitakupa kesho, mwambie nakupa tena siku mbili. Yaani umzidishie, asikuje na sababu kama wewe ulimsumbua. Lakini akikosa, usimpe mtu mdeni mpaka mnaandikiana mashahidi wawili. Unapoingia kuchumba yako ama nyumbani kwako, ingia kwa kutoa salamu. Hamna mtu mkakuwa mtu malaika wataitika. Kwa kuwa nyumbani kwetu kunakaa walinzi. Usiingie nyumbani kwako kimya bila kutoa salamu. Unapoingia kuchumba ya baba ama mama, bizi hodi, yaani piga salamu alaikum, salamu mpaka uitike. Akaitika, ingia. Hapana kuingia kama vile mjagijagi tu unajiingilia. Unapoenda hata kwa ndugu yako, hapana kuingia na kufungua rido moja kwa moja. Mbele simama kwa mlango, umwite Bi Aisha, salamu alaikum, Bi Aisha salamu alaikum. Akaitika, basi atakwambia wa alaikum salam. Wa alaikum salam sio kwambia ingia, lao anaitika tu ni salamu anamwambia. Sasa mpaka usubiri akwambie basi njoo ingia. Kumsalia Mtume mpaka akueleze ingia, lakini akiitika salamu hajaukaribisha, anapokea ni maamkizi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na unapoingia usipeleke macho yako kuchumba chake, analalia wapi nini chumbani. We jua kile ulifata na umwachie siri yake hapo kwa hapo, uende ukafanye makazi yako. Kumsalia Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi unapopenda kumnyonyesha mtoto, wewe sema kwanza bismillah, fyonza chuchu lako kwanza mwenyewe kabla hujampatia mtoto. Msalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikilizeni vizuri nyinyi wanyonyeshaji. Unapopenda kumpa mtoto ziwa, mbele bismillah, wewe mwenyewe kwanza anza kuramba kusudi mwachie mtoto razi, yeye atakukumbuka baada ya wewe kuondoka. Hamna shida kuachia watoto wenu razi. Unapenda unaishi na mtoto mwezi moja mbili, ufikirie sijambusu, sijambusu. Yaani unapeleka bizu kunako utosi wake, unazidisha mahaba na mapenzi kunako watoto wenu. Mama, mna kama mnafanya vile kwa watoto wenu?
Abayuwe.
Mnawachukia? Mama, mnafanyaga vile? Hamjui eh? Tumsalie Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, hiyo ni somo nilipendelea niwaleteni somo lile baadaye. Kesha unapopenda kumsalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna wamama yangu hapa wengi wanakaka wanaota majini mahaba wa mari de nuit, si ndio hivyo? Au hapana? Sawa, sasa wenyewe kuita wale ni nyinyi wenyewe. Moja, acha kusuka mesh, acha kuacha kucha ndefu, ukakoga maji, unataka kujipaka mafuta, hapana kuangalia kwa kioo huko mwili hauna mavazi. Ni mahaba anafata. Ukajipaka pale na hapo unajileta vile, ni mkokoza jini mahaba. Hapana kuzoea kulala bila vazi la kulala nalo. Yaani kuna mavazi nyepesi. Mavazi nyepesi. Hairuhusu mwanamke alale bila vazi, unamkokota jini mahaba. Moja, anakuja kwanza na chuki na kukutenga wewe, kukuletea hasira na mume wako. Pili, ni mwivu, hata kuacha wewe mpaka anapenda yule mume akukimbie ama wewe umkimbie. Tatu, akakuzoea, hautakuwa unampenda tena mume wako, hautafurahi tena na mapenzi yake. Nne, hautasikia tena kauli yoyote ambayo atakwambia, roho yake itakusukuma ufanye tu maasi. Ama sita, tumsalie Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unachoka eh? Tunabonyeza kidogo.